TV Updates.
Captain Kizito.
Naam.
Mambo vipi aisee? Wanaita nahodha eh? Kwa Kiswahili ni nahodha.
Kiswahili cha captain ni nahodha.
Nahodha, na huyu ni nahodha wa meli ya MV Clarias. Hebu niambie, tupige story mbili tatu hapa. MV Clarias ilianza safari zake kama mwezi mmoja umepita hivi. Takribani sasa kama wiki moja na nusu, wiki mbili hivi haionekani kwenye eneo la kibiashara. Nini hasa? Tueleze kama nahodha.
Asante sana. MV, kama ulivyosema kweli MV Clarias ilianza safari zake, lakini ule ukanda tunaoenda, ukanda wa Godzba kupitia Ghana, katika hizo wiki kama mbili tatu zilizopita kulikuwa na hali mbaya sana ya hewa. Kwa hiyo ili tujihakikishie meli yetu iko salama, tukabidi tuilete kwenye chelezo kujihakikishia kwamba bottom ya meli yetu iko salama. Kwa kama unavyoiona hivi, wapo wataalamu wanaendelea na kazi ya kuhakikisha kwamba bottom iko salama. Ndani ya muda mfupi sana tutakuwa tumerudi kwenye safari zetu za kutoka Mwanza kwenda Godzba kupitia Ghana. Ni hali ya kawaida kabisa katika safari zetu hizi.
Aha, ni hali ya kawaida kabisa kabisa katika safari hizi. Na kama nahodha, ni kweli baada ya kuja huku kuna kitu mmegundua pengine kinahitaji marekebisho?
Ni kweli, ni eneo dogo tu ambalo liko kwenye bottom ya meli linahitaji marekebisho madogo tu ambayo kimsingi tayari tuko na wataalamu hapa watalirekebisha, na tuna imani meli yetu itarudi kwenye safari zake za kawaida.
Usalama wa meli ukoje?
Usalama wa meli uko vizuri kadiri na kazi inavyoendelea kama unavyoona. Kwa hiyo tunakuhakikishia usalama wa meli yetu, na meli yetu ina stability kubwa vizuri kabisa. Yaani meli yetu iko vizuri.
Asante sana nahodha Kizito Mugiabuso. Hakika ndivyo tunavyohitaji kuwa na watu wazalendo kama nyinyi hivi. Pale unapohitaji kwamba ujihakikishie usalama wa chombo chako, basi unaomba iwe hivyo, na ndivyo ilivyofanyika hivi. Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana. Ya, sasa ninaye hapa kaimu meneja tawi la Mwanza. Aisee, habari za leo bwana?
Mkuu, hali ni nzuri.
Pole na majukumu bwana.
Ya, tunashukuru Mola, tunaendelea vizuri.
Yap, nimekuwa nikiongea na nahodha wa chombo hiki. Bila shaka alikuleteni taarifa kwamba bwana, mimi nahitaji meli hii kwanza nijihakikishie usalama wake. Na wewe ni baharia na ni injinia, nadhani unaelewa mambo ya kibaharia.
Ni jambo la kawaida kama unavyosema captain alivyoeleza kilichojiri, akaamua kuomba kibali ili kujiridhisha na hali ya chombo ikoje. Ni kweli meli imepanda doki, tumeifanyia ukaguzi wa kina kwa kutumia wataalamu wetu, tukaona kuna mambo ya kuboresha kidogo ili tuweze kuwa imara zaidi. Ya, hamna jambo jipya sana, ni taratibu za kawaida.
Mlianzisha safari hiyo ya Godzba, visiwa vya Godzba na Ghana, na watu wakaonja matunda ya serikali kwa meli zao kwenda huko. Unatuahidi kazi hii itatumia muda gani pengine ili meli iweze kurejea?
Ya, nadhani umeona pilikapilika zilizo hapa. Tuna wataalamu, tumeongeza nguvu ya wataalamu wanne tena leo. Ya, tunatarajia kutumia siku 5 nadhani kuanzia leo. Nafikiri mambo yatakuwa yamekamilika. Tuko vizuri, site hamna mapungufu. Kwa hiyo ninaamini kulingana na maelezo ya mtaalamu inawezekana ndani ya siku 5 chombo tukakabidhiwa.
Ndani ya siku 5 tuna sikukuu katikati hapa. Vipi kuhusu sikukuu hizo, siku za sikukuu au nazo mtakuwa kazini?
Ya, kulingana na mazingira yetu na uhitaji wa chombo wananchi wanakihitaji, tunatarajia kuwepo site siku zote za sikukuu. Kazi itaendelea.
Vipi kuhusu nguvu kazi ulionayo, inakutosha?
Inatosha kwa kweli. Inatosha. Tumeongeza watu wanne kama ninavyokuambia wataalamu leo, na unaona mabaharia wanavyochemka, kazi inaendelea.
Nikushukuru sana. Basi mtazamaji, mimi naitwa Edmond Rutajama. Baada ya kuona meli hii takriban wiki moja haipo katika anga la kibiashara, basi nikafunga safari ili niweze kuitafuta na kuiona. Ni hii hapa, iko katika chelezo na wataalamu wakiendelea kufanya shughuli zao hasa hizo kwa uharaka ili kuweza kurejesha chombo hiki kwa uharaka kabisa katika shughuli zake. Wameniambia kwamba weekend kwa maana ya sikukuu atakuwa hapa, nami nitakuwa hapa ili nikujuze nini kinaendelea mtazamaji. Naitwa Edmond Rutajama.
Hii ni Meli TV.
Meli TV.